Kuna bwana mmoja alikuwa mwili wake mweupe, kuna watu mashallah wana mwili ung'ara, akawa huoga kwenye kisima, akapita mtu akamwambia, hung'ara, angalia mwili unavong'ara. Ule bwana pale pale alianza kutokwa na mapele mapele pale pale, on the spot. Ule bwana muona mwili umetoka mapele, akaenda kwa Mtume swalla sallam, na hii ni hadithi sahihi, si kisa cha alfu lela wa lela. Ule bwana akaenda kwa Mtume swalla sallam, akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa nikioga kisimani, nimepita fulani wamuyua, akamwambia ehe, akanambia mimi kadhaa, angalia mwili wangu. Akamwambia kamwite, akaenda kaitwa, akamwambia atawadha. Mtume swalla sallam akamwambia tawadha hapa ndani, akatawadha, akamwambia hajioshe, akaosha akapoa. Ndio ukaona zamani majumbani mwetu akia mtu lazima apewe kitu anwe, lazima. Usione tu wahukupa tu wale kwamba wakupenda sana. Kuna mijitu akiingia nyumbani utaona zombo anza kuvundika vundika, kijana mara ameanza kuwa kwa mgonjwa. Kuna watu mato yao mabaya sana. Sasa yule akishika kitu pale mahala pangusa, tia maji, oga, osha ule mtoto ambaye mara hasikii vizuri, mara khalas, ile hasadi huondoka hapo kwa hapo tayari. Sasa mambo wale wanawake wenda kule harusini wakavua buibui na una bodi bodi, kuna na majini sasa pale, utakwenda kumzengea wapi ule jini aoge? Sasa yule mwanamke akirudi, kuanzia arudi harusini, sijui nani anihusudu jini sasa ho. Sasa kuna kuhusudiwa na jini sasa, na imethibiti wale wanawake wengi wenda harusini wakavaa ovyo ovyo, wakirudi nyumbani huwa wamechoka, kwa sababu majini huwa shika shika kweli kweli kweli, wao hawaoni tu, lakini akirudi utasikia naumwa naumwa na huku naumwa na huku na jamaa amekutezea kweli. Nyie ateni wake zenu tu wavae tuputupu ende maharusini, enda wakafanywa maromansi kweli kweli na majini. Akirudi wewe mwenyewe asubiri, asema leo nana kwenda harusini baba leo, leo baba mechi itakuwa ya dabi, hakuna hata friend mechi. Mwendani wako huko ameshamaliza, amefunga mabao yote, wewe ya kuetewa machofu. Haifai.